Nimekuita hapa nilikuwa na mazungumzo na wewe. Sababu bwana, mimi na wewe lazima tupendane kwa sababu sisi ni ndugu. Kwa hiyo kitu chochote kile kizuri kiwe kibaya tu tunakuwa tunaambiana ili maisha yaende. Sababu ikitokea kuna kitu kibaya kinakuhusu wewe alafu mimi sikwambii, maana yake sikutakii mema. Au kama kuna kitu kizuri ambacho sikusifii pia naye pia sikutakii mema. Kwa hiyo inatakiwa unaufanya vizuri nikusifie, unaufanya vibaya nikusifie. Unapokosea nikwambie, na kama kuna mambo haya watu wanazungumza kuhusu wewe pia nikwambie, kwa sababu ni ndugu yangu. Ukizulika wewe nimezulika mimi, ukikosa wewe nimekosa mimi. Ya, kwa hiyo lazima nikwambie. Mimi bwana, kuna vitu ambavyo vinaendelea hapa nyumbani mimi sivielewi. Sasa kwa moyo wangu wa upendo nikaona haiwezekani. Wewe ni mdogo wangu, lazima nikwambie ukweli, na kwa sababu wewe msomi, sasa hivi shule ushamaliza, uko nyumbani, wewe naweza nikakwambia na ukanielewa. Maana sije nikaficha ficha afu kesho nikashukuru kupata matatizo utaanza kusema oh, kaka hujaniambia. Mimi nakwambia kabisa mapema. Na kitu kingine ambacho nataka nikwambie mimi ni kukushauri pia. Wewe umeshafika umri wa utu uzima, shule umemaliza, sasa usomi tena. Kilichobaki hapa saizi wewe dada yangu, mimi nakushauri ukaolewe. Tafuta mme, uolewe, uende ukakae kwako.
Sasa kaka si ndo mkubwa? Kwa nini nianzie mimi kuolewa?
Hivyo unajielewa kweli?
Yaani inamaanisha wewe si ndo mkubwa kwamba unatakiwa uanze wewe kuoa afu mimi ndo nifuate niolewe mdogo wako.
Wewe usimfananishe mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Sijui umeelewa? Mimi siwezi kuoa bila kujipanga. Ila wewe unaweza ukaolewa hata ukiwa na begi tu la nguo. Ila mimi siwezi kuoa kama sina godoro, siwezi kuoa kama sina kitanda, siwezi kuoa kama sina nyumba. Lakini wewe unatoka hapo unaenda kwa mwenzio tayari ana nyumba. Wewe unatoka hapo unaenda kwa mwenzio tayari ana kiwanja. Unatoka hapo unaenda kwenye familia za watu wengine, unazaa mtoto wa ukoo mwingine. Mimi lazima niwe na vyangu ndo nioe. Kwa hiyo ndio maana tunasema hivi, watoto wa kike wanawahi kukua kabla yetu, kutokana na wao wanaweza wakaolewa muda wote, wanakuwa haraka na nini. Mimi bado mtoto kwa matendo, ila kwa umri nimekupita. Yaani namba nimekupita. Ila kwa matendo mimi bado mdogo. Wewe ndio unatakiwa uanze kuolewa. Alafu kingine, mimi ndo nafanya kazi ngumu nzito hapa nyumbani. Nabeba mizigo, nafanya hivi, nafanya hivi. Nikioa mimi, nikiondoka nikienda kupanga kwangu, mama atamsaidia nani? Kwa hiyo wewe ndo ukaolewe.
Sasa umesema kwamba mama sijui eti wewe ndo unamsaidia. Kwani wewe ukioa mimi nikabaki nikamsaidia mama kazi kuna shida? Au kaka umenichoka?
Mimi nimekuchoka tena? Nakuita hapa nakupa ushauri wa bure kabisa. Unakuja kuniambia mimi nimekuchoka. Na nakuchoka kwa unakuchokaje kwa mfano? Tuna ugomvi mimi nawe?
Sasa kaka, sasa uone wewe unavyoniambia eti mimi niko wewe hujui kama wanaume sasa ni waongo waongo hivyo wakienda mimi wakanitesa.
Waongo hao unawataka wewe sasa. Maana nakuona visharobaro sharobaro, mara viendesha boda boda, mara viendesha bajaji. Hivyo ndio vitakutesa sana. Lakini ukimpata mtu anayejielewa, anajua jua hili la mjini, anajua shida, anajua mvua, hawezi kukutesa wewe. Lazima awe na huruma. Kwa hiyo wewe cha kufanya inatakiwa uangalie mtu sahihi. Lakini ukitaka kuangalia watu wanaovaa nguo sio za rangi rangi za pinki hawa sio na nini, utateseka haswa. Lakini ukifuata mtu ambaye ana maadili yake, ana malengo yake kwenye maisha haya, ana target, wewe ni mwanamke mzuri tu mdogo wangu, tena mdogo dogo, watu wazima kibao wanataka wanawake wadogo wadogo. Wewe ukimpata saizi kwako mwenye miaka 40 kwa 50, ukai wish mwanaume mwenye miaka 50 anaweza akawa na masharti.
50? Hapana kaka.
Umeona?
Mimi siwezi.
Umeona?
50?
He.
Hey.
Mwanaume mzuri ni yule aliyekuzidi umri. Na mtu sawa, mtu kwa kuzidi miaka 3 4, huyo mutasumbuana tu, wote mnataka kwenda kulabia, wote mnataka kwenda kulewa, wote mnataka kwenda kwenye vigodoro.
Najua lakini 50.
Mmepishana miaka 3, umri mnafanana. Lakini mtu akikupita miaka 20, huyo mtu anakuja kwanza, hata akitaka kwenda baa lazima aende na wewe, kwa sababu akidondoka wewe ndio unamnyanyua. Kwa sababu huyo tayari gari bovu lazima litembezwe na zima. Lakini wewe ukitaka mwenzio naye anapaa kama Usain Bolt, lazima msumbuane. Sasa mimi nakupa huo ushauri wa bure kwa sababu natamani kukuelezea mengi zaidi, najua utaumia. Nikuambia mengi zaidi utaumia.
Kama
Nakuelezea tu hayo.
Kama unanisikia nisikie, ila kama ukitaka kujua mengine zaidi unayozungumza humo ndani utachoka na utakimbia leo leo.
Niambie. Ndani wanazungumza nini? Au ndio mama na baba ndio wamekutuma uje kuniambia mimi hivyo?
Mimi nimejiongeza kama kaka yako. Usitaki kujua mengi kwa sababu nikikufunulia mengine utaweza kuwaza kwamba umezaliwa na wazazi yao au vipi. Ila kwa kukutakia nia njema, naomba utafute mtu anayejielewa mwenye nyumba yake hapa mjini. Tena ukimpata mtu ambaye mzima kidogo hivi, afu ana kazi yake, kwanza anawahi kufa na kuachia urithi. Yaani sasa ukimpata mtu mwanaume mwenye miaka 50 akakuoa, anafanya kazi ya maana, ana vigarigali vyake na nini, uwe cha kuhangaika pale ni kumpatia tu mtoto mmoja tu chwa basi. Huyo atakaye muda mrefu anakufa, unachukua mali unataka.
Tuachane na unataka kuniambia kwamba anaendelea wapi sasa kaka?
Mimi nikikwambia utakuja kupagawa, nyumba sio nzuri. Usione kama wazazi wetu wanatupenda hivi, lakini wazazi hawa wewe wakikuwa, yani wakikufunulia vilivyokuwa kwenye vifua vyao. He. Tena hey.
Sasa kaka, si ndio kama hivyo wamekutuma uje kuniambia niolewe, nimekusawa. Siwezi kusema nimekubali au siwezi kusema nimekataa.
Hiyo ya kuoa hawajaongea wao ya kuoa kuhusu wewe kuolewa. Ila hiyo nimejiongeza mimi kwa sababu nimewaza haya mambo anayoongea huyu mdogo wangu ataenda wapi? Kwa hiyo mimi ndio naona nikawaza sasa faster faster hapa, wewe bora utafute mme, kwa sababu ukienda sasa ukaa peke yako bachelor, labda upanga sio chumba, utadanga, mwisho wa siku utakuja kufa. Bora umpate tu kibabu chochote kile kinakaribia naye kuzimia, ukae kae pale uchukue nyumba ya ulisi. Upata zako ulisi wako, kwa sababu saizi kutarget za kuishi miaka 70 80 huko ni majaliwa. Lakini wengi wa miaka 50 wakifika 60 hapo kwenye wheelchair. Kwa hiyo utawala wa rais huyu mmoja tu utavumilia. Mzee wako anakufa, unachukua mirathi, unakuwa na nyumba yako, unakuwa na kigari chako, unakuwa na kila kitu. Umeona? Lakini huko ndani watu hawakutaki. Kwanza mama yako hakutaki kabisa, hivyo vinguo vyako unavyovaa hutaki. Baba ndo kabisa
Nitaki wakati kanunulia mama.
kakununulia mama wapi? Yeye hivyo alivinunua akajua mashati. Mama si unajua mtu wa zamani.
Ujue.
Haya, mimi unakwambia serious wewe unacheka.
Subiri sasa, subiri sasa Musa. Twende kwenye point kwamba mama anitaki.
Sio mama hakutaki, hawakuhitaji humu ndani. Labda tu nikwambie manake uelewi, kichwa chako hiki kizito. Si ulikuwa unasomaje shule? Hawakutaki, baba sio baba, mama mama. Wote hawakuhitaji kabisa.
Sawa. Mimi sawa, nimekubali. Mimi nitampata mama, nitaongea naye vitu vingi tu, na kama nimemkosea nitaongea naye kuliko kunilazimisha mimi.
Kwa hiyo ili nionekane mimi mbea, unawafuata ili nionekane mimi mbea. Ili nionekane mimi mbea kuja.
Sasa mbea kivipi Kamusa? Unadhani eti mimi naweza kutafuta mbaba miaka 50 akienda kuniua?
Anakuuaje?
Ananiuaje? Huo ni mkubwa.
Wewe mwenye miaka 20 si 19 na mtu mwenye miaka 50, yeye anakuzidi nini wewe?
Na mimi sitaki bwana. Huyu nanili ujana wake uliwapi uzeje kunimalizia mimi?
Wewe hautakiwi kuangalia uzee, unani usijui ujana wake alikula wapi. Wewe unatakiwa uangalie tu ana afya njema basi.
Basi ndo taratibu, ndo
Miaka 50 anawahi kufa, unapata kusikia. Nikwambie kitu, watu wengi wametajirika hapa mjini, wengine sio kwamba wamepambana, wengine wameokota tu bahati. Kuna mtu anaweza akawa tu amekuchukua akakuweka hapo, unafanya fanya kazi, unakuwasaidia, mwisho wa siku anakufa, wewe unakuwa bosi, maisha yanaenda.
sawa, nimekuelewa, lakini ndo taratibu taratibu, au kama ni jambo la haraka mimi niende nimfuate mama nikaongee naye kwanza, anivumilie, nimtafutie huyo mwanao.
Wewe
Wanaume wenyewe ni waongo.
kama unataka kunizalilisha kwa kuja kukuambia maneno haya, uende kamuulize mama ili uniite kikao, mimi wanianza kuniuliza. Wewe unataka kunifanya mbea.
Hapana, Kamusa.
Mimi kuanzia leo sitazungumza chochote.
Kamusa, je, mimi nasema hivyo kwa sababu yaani mama anapotupenda sasa, yaani kwamba yaani mambo gani au mimi kuna kitu labda nimewakosea,
Haya, mimi nimeisha kwambia wewe kumuuliza usiende.
naenda kumuuliza. Naenda kumuuliza ili mradi kama kuna kitu nimewakosea niongee nao, wewe usipate mawazo.
Wewe lengo sio kubomoa, tuendelee kujenga.
Wewe si maana
Ukienda kumuuliza utaita kikao mimi sasa mimi nitaongea nini? Hebu acha mambo hayo basi. Mimi nilikuwa tu na kuchallenge ili nijue akili yako.
una.
Hawajaongea chochote. Hawajaongea chochote mdogo wangu, nenda tu kabisa kae ndani. Hawajaongea chochote. Mimi tu pia nilikuwa sikutaki kukaa nyumbani.